Jambo na karibu ndani ya NiaMedia. Tuna taarifa kutoka huko nchini Ivory Coast. Wanaharakati huko nchini Ivory Coast wakasirishwa na mswada wa kuoa wake wengi. Wanaharakati wa haki za wanawake wamesema mswada unapendekezwa wa kuhalalisha na kurejesha tena ndoa ya wake wengi kwa wanaume ni kurudisha nyuma jitihada za vita ya usawa wa kijinsia nchini humo. Ndoa za wake wengi zilipigwa marufuku nchini humo mnamo mwaka 1964, huku tume ya Umoja Mataifa ya haki za binadamu ikichukulia mila hiyo kuwa kibaguzi dhidi ya wanawake. Aidha, mswada huo unasubiri kupitiwa na mahakama ya katiba kabla ya kupigiwa kura bungeni. Endelea kusubscribe katika YouTube channel zetu za NiaMedia ili wa kwanza kupata taarifa zetu za kijamii, kiuchumi, kisiasa na za kimichezo. Vilevile usisahau kwenda kutufollow katika peji zetu za mitandao ya kijamii ni Instagram, Facebook na Twitter, andika NiaMedia ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Na kusogezea taarifa hizi ni mimi mwanahabari wako Mustafa Kaoneka wa NiaMedia.